Miezi, nikaenda mwaka, na ikafika miaka 12. Bwana asifiwe. Huyu mama alipata shida kubwa. Imagine kutokwa na damu kila siku, ukipita mbele za watu ni aibu tupu. Biblia inasema aliteswa kwa mikono ya matabibu. Kila alipoenda kwa hospitali hii anaambiwa pale kuna daktari mzuri. Akienda pale madaktari huwa wanasema hembu nione. Akamwangalia, akamchunguza, apime, afanye nini, amepewa madawa, ameenda, hakupona. Akaambiwa kuna hospitali ingine ukienda hiyo daktari ni mzuri. Akienda akakuta mambo ni yale yale. Akahangaika kwa muda wa miaka 12 yote, mpaka ilifika mahali huyu mama akawa amekata tamaa. Lakini alikuja pata ujumbe wa habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo, zilihubiriwa mahali, akasikia, akasema hapana. Sasa wakati aliendelea kutafuta utabibu, akaambiwa kwamba Yesu atapita mahali fulani. Akasema hapana, huu ujumbe niliupata na ndio huyu anapita, lazima niende nimuone. Maana alisikia vile Kristo aliponya vipofu, aliponya viwete, wenye ukoma alipona, viwete waliinuka wakatembea. Sio kama hii ya kwetu, pastor anaenda ananunua hivi hizi crutches hizi, na zote ni mpya, aluminium, design moja, rangi ni moja, anakuja anainua, wanatupa, wanasema huyu sasa ametembea. Kuna yule alinunua zamani ya mbao, lakini ya mbao haionekani, zinaonekana hizo mpya tu. Kwa hiyo ni sarakasi wanafanya. Lakini huyu mama kwa sababu aliamini na moyo wake wote vile neno lilisema kwamba uponyaji unapatikana kwake tu, akaamua kwamba sasa ni kuenda pale na kumfikia Kristo. Si kazi rahisi. Alikuwa amezungukwa, kuna watu walijifanya mabodyguard pale, kuna watu walikuwa wasemaji, huwezi mfikia mpaka upitie kwao. Lakini akasema pale, hii ndio kuna vikwazo, kuna milima, lakini nitapita tu. Mimi bora niguse tu vazi lake. Amen. Huyu mama imani yake ilikuwa ni aguse lile vazi, amepona. Akang'ang'ana, ndio walimsukuma, walimwangusha. Maana akiangushwa hapa ataenda kule, aende aanze upya, kuja upya. Lakini alijipanga akijua nitamfikia tu. Bwana asifiwe. Huyu mama aling'ang'ana akamfikia na akang'ang'ana kupenya, akagusa lile vazi, na ghafla tu damu ikakatika. Yesu ndo alikuwa tumaini la maisha yake. Na sisi pia, huyu Bwana ni tegemeo letu, ndio tumaini letu. Tumwangalie yeye tu katika uponyaji, katika kazi zetu, katika familia zetu pia. Tumtizamie Bwana. Mungu awabariki.